25. Mama Samia, Mama Samia wetu, tutamlinda na kutetea. Mama Samia, tutamlinda na kutetea. Mama Samia wetu, tutamlinda na kutetea. Mama Samia, tutamlinda na kutetea. Mama Samia wetu,
Tutamlinda na kutetea.
Dr. Samia oye! Wakina mama oye!
Oye,
Mkutano mkuu maalum oye!
oye,
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kazi iendelee.
Ndugu mgeni rasmi, naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufanya tuwe pamoja leo tukiwa na afya tele. Zaidi ya hilo, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumfanya leo nitimize azma yangu niliyojiwekea moyoni kwa muda mrefu, nayo ni azma ya kuwaunganisha pamoja viongozi wanawake wanaotokana na Jumuiya ya Wanawake Tanzania UWT mkoa wa Mbeya pamoja na wanawake wengine kwa lengo la kutoa tamko kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kutokana na mambo makubwa anayofanya kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya pamoja na Tanzania nzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, hotuba ninayoisoma leo ni kwa niaba ya wanawake wa mkoa wa Mbeya walionipa nafasi ya kuwawakilisha ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kuwaambia Watanzania popote walipokuwa, tumebarikiwa kumpata kiongozi mwanamke wa taifa letu. Kwa mara ya kwanza tangu misingi ya dunia kuumbwa, tumepata uhuru, viongozi jasiri, hodari, mwenye maono ya kulisogeza mbele taifa letu, kiongozi mwenye huruma, huruma ile ya mama, na anayesisitiza haki na utu kwa misingi ya utawala bora. Mheshimiwa mgeni rasmi, azma ya kongamano hili pamoja na mambo mengine iwe ni kuweka nadhiri ya dhati katika nafsi zetu kwamba kutokana na maendeleo makubwa yanayowagusa wananchi na watu wa kawaida, hususani wanawake, sisi wanawake wa mkoa wa Mbeya tutaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu, kwa katika jitihada zake na serikali yake. Tunaahidi kuwa tutawaeleza Watanzania popote walipo kuhusu kazi zinazofanywa na serikali anayoiongoza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaendelea kumwombea kwa Mungu awe na afya njema. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niseme kwa ufupi kwa nini tumekutana hapa kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu mpendwa. Katika kuidhihirisha hili, nitataja fedha zilizoletwa kwenye mkoa wetu na kutekelezwa kwenye miradi ambayo inawagusa wananchi na pengine inatugusa sana sisi wanawake. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais katika kipindi cha uongozi wake ameimarisha sana miundombinu ya shule kwa kuupatia mkoa wetu zaidi ya trilioni 12 bilioni 880 zilizotokana na miradi ya kupambana na Uviko 19. Madarasa 464 yamejengwa katika shule ya sekondari, madarasa 172 yamejengwa katika vituo shikizi. Vile vile ametupatia zaidi ya trilioni 3 kupitia SEKA kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali, shule 8 za sekondari za kutwa. Pamoja na hayo, kwa kutambua kuwa wanawake kama wazazi ambao hulazimika kutoa michango na kuwajengea watoto wetu vyumba vya madarasa kila mwaka ili waweze kujiunga na shule za serikali wa kidato cha kwanza, Mheshimiwa Rais Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ukweli ulio wazi kuwa wanawake ndio viumbe wanaokwenda zaidi hospitali au kwenye vituo vya afya vinavyotoa huduma za afya ukilinganisha na wanaume, tangu ujauzito, kujifungua na hata kuwalea watoto wetu. Maisha yetu ni ya kuhudhuria kwenye vituo vya kutoa huduma za afya wakati wote. Mama analijua hili, nalo ameweza kutujengea hospitali kubwa ya wilaya za Mbarali, Mbeya DC, Busokelo, kila moja kwa ajili ya ujenzi, kila moja imepatiwa bilioni 500 kwa ajili ya wodi tatu zinazojengwa na kukamilika. Aidha, halmashauri ya wilaya ya Kyela pia iliweza kupokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo la mama na mtoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka wa fedha 21/22 mkoa wa Mbeya ulipokea zaidi ya trilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali za Chunya, Mbeya DC, Kyela na Rungwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hayo yote, mkoa wa Mbeya umeendelea kupokea fedha nyingi kutoka serikalini. Hapa tuna bilioni 1 milioni 700 kwa ujenzi wa majengo matatu ya huduma za dharura Chunya DC, Chunya, Mbarali na Rungwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha mwezi Julai mkoa umepokea zaidi ya bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya katika tarafa zisizo na vituo vya afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kumtua mwanamke ndoo kichwani umekuwa wimbo wa Mheshimiwa Rais. Anapozungumzia swala la maji, unaiona wazi dhamira yake ya kumpunguzia adha mwanamke katika kuhangaika huduma za maji. Nitumie fursa hii kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniamini mimi Maryprisca Mahundi niwe msaidizi wake ndani ya Wizara ya Maji kama naibu waziri wa maji. Vile vile tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kupitia RUWASA imeendelea kutekeleza miradi mingi ya maji, miradi ambayo tuna uhakika tunakwenda kumtua ndoo mama kichwani, na mkoa wa Mbeya naamini wote ni mashuhuda, miradi mingi inaendelea kutekelezwa kwenye maeneo yetu, na vile vile tunaona utofauti wa miaka ya nyuma na leo, pamoja na kwamba bado tuna changamoto maeneo mengine bado hatujayafikia, lakini kazi kubwa imefanyika, kazi kubwa inafanyika na utofauti mkubwa sana upo. Na sasa hivi wakina mama wengi tunaona warembo wamesuka misuko hapa, sio ya kuweka ndoo kichwani. Sasa tunataka maisha ya wakina mama wa Tanzania nzima tuache kubeba ndoo kichwani. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan amesema maji tutayapata kwenye makazi yetu na karibu ya makazi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, asilimia kubwa ya wanawake wa mkoa wa Mbeya ni wakulima na wafanyabiashara wadogo. Ili kufanikisha shughuli hizi za kijikimu, ni wazi kabisa kuwa miundombinu bora ya barabara ndiyo jibu la mafanikio hayo. Katika mwaka wa fedha 21/22 kiasi cha fedha zaidi ya bilioni 17 zimetengwa kwa ajili ya matengenezo ya barabara ya mkoa wa Mbeya. Jumla ya barabara zilizofanyiwa matengenezo kwa viwango mbalimbali ni takribani kilomita 722. Jumla ya madaraja yaliyojengwa ni 24 na vile vile jumla ya makaravati yaliyojengwa ni 199. Lakini vile vile katika mwaka wa fedha 22/23 jumla ya kiasi cha fedha kilichotengwa kwa ajili ya matengenezo ya barabara ya mkoa wa Mbeya ni zaidi ya bilioni 22. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuhusu mikopo isiyo na riba, halmashauri zimeendelea kutekeleza maelekezo maalum ya Mheshimiwa Rais kwa kutenga 10% ya mapato ya ndani ili kuvipatia vikundi vidogo vidogo vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Hapa ni zile 10%, naamini wanawake tunazichangamkia 4% zetu.
Aidha, katika mwaka 2021/22 halmashauri zimetoa mikopo jumla ya shilingi ya zaidi ya bilioni 4. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku moja yenye saa 24 haitoshi kuelezea mafanikio ya serikali ya awamu ya sita. Sembuse sisi ambao tunafanya kongamano kwa masaa machache. Mafanikio ni mengi sana na yanaonekana, wala hatuhitaji kumulika kwa tochi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kuweka bayana kuwa ili lengo la kongamano ili kumpongeza Mheshimiwa Rais litimie, ni lazima tutimize ahadi yetu iliyo kwenye mioyo yetu kuwa lazima sisi wanawake tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Baada ya maelezo haya, Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba sasa nikukabidhi tuzo ambayo ni ishara ya uamuzi wetu wa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa, na tunamwambia 2025 wanawake wa mkoa wa Mbeya tutafunga vibwebwe kuhakikisha kura za mafuriko kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia nikukabidhi tuzo ambayo utamkabidhi mwakilishi wa Mheshimiwa Rais tuliye naye hapa mkoa wa Mbeya, kwa maana ya mkuu wetu mkoa, ili aweze kuifikisha tuzo ya wanawake wa mkoa wa Mbeya kwa Mheshimiwa Rais na kumhakikishia tupo